Habari, karibuni tena kwenye podcast yetu ya CWBI, hii ikiwa season ya pili, episode ya 2, ambapo tutakuwa tunaelezea kuhusu wealth. Kama ulikuwepo episode iliyopita, tulikuwa tumeweka in brief tukaongelea kuhusu wealth, nini maana wealth, wealth imewekwa kwa ajili ya welfare, na vitu gani vya kuzingatia ili kujenga hizo wealth. Tukataja into summary narration, tukataja ni vitatu, by the way nilisema vinne lakini vitatu ambavyo ni education, resources au rasilimali na talent au talanta. Okay, so episode hizi tatu zijazo, hii mbili zinazokuja, zitakuwa zinaongelea kuhusu hizo pointi tatu. Kwa leo tutaanza na education kama moja ya njia ya kutengeneza wealth. So education, kiupande wa education maana ni maarifa. Na education ina umuhimu wake sana. Both formal na informal way of education zote zina umuhimu sana, kwa sababu binadamu tulichoumbwa sisi na viumbe vingine ni utashi. Tumepewa utashi, na utashi wetu tunaojifunza ni kwamba tuweze kujifunza kwa vitu ambavyo hatuvitambui, ambavyo tulikuwa tunavifanya kila siku, lakini tulikuwa tujui kama ni vinafanyika kwa ajili gani. Kwa mfano labda nimekuuliza kwa nini ukila labda una nini, unasoma kwenye biology, unaelezewa ni kwa nini mtu akila lazima aende atoe chakula, au kwa nini mtu akikimbia anatoka jasho, au mtu kwa nini akilala lazima afunge macho. Umeona vitu kama hivyo ni vitu ambavyo unavifanya kila siku, lakini elimu imetuweza kutuonesha ni kwa namna gani vinafanyika hivyo vitu. Hata kwenye mahesabu, kwa nini ukiwa na shilingi 200 na 200 ni 400, au sio? So bila elimu kwa aina yoyote binadamu asingekuwa na uwezo wa kupambanua mambo vizuri. Na elimu ilikuwepo tangia enzi za mababu, hata kabla ya ukoloni na hata kabla hizi dini zikuja. Babu zetu walikuwa na elimu, walikuwa wanafundisha watu jinsi ya kuishi, labda jinsi ya kulima, jinsi ya kutengeneza nyumba zao zisipate mvua, jinsi ya kuheshimu wakubwa jandoni, majukumu ya watoto, majukumu ya kina mama, majukumu ya kina baba. Hiyo yote ni elimu walikuwa wanatolewa tangia mwanzoni. Kwa staili ya kuelekezana ilikuwepo tangia mwanzoni. Na uzuri wa elimu, elimu inakaa vizazi na vizazi. Hiyo ndio sima kuu ya wealth. Wealth, ili ijulikane kama wealth lazima iweze kusustain generation to generation. Na education imeweza kuprove hivyo, kwa sababu kama tumejifunza Archimedes principle imeanzishwa huko 1600 na mpaka leo almost miaka 400. Ingekuwa kitu kingine kingesahaulika, lakini education till now is passed through. Tunajifunza sisi vitu vingi tunajifunza kama historia ya sisi tulipotokea au kama historia ya binadamu alipotokea. Kwa education is always always generational, yani kianza leo lazima itakuwepo, haitapotea. Na hii nimesema formal and informal education. Na education is a key ya principle of change life. Ukishapata elimu nzuri ukawa na maarifa, hapo ndo inakuja implementation. Sawa, implementation ni nini? Kwa mfano mtu umesoma vizuri degree yako nini, unatafuta kazi, unatumia ule ujuzi wako ambao unaweza ukakubuild. Ukishakuwa na ujuzi wako, kuna kitu kinachoitwa experience. Experience unaijenga kwa everyday doing the work, everyday experiencing the moment. Unajua hiki anachokifanya hiki. Kwa hiyo kwa ile experience unaopata kazini, Unaweza kaamua. Watu wengine ni watu wa kupenda tu kufanya kazi ya mind you, so kila mtu aliumbiwa afanye kitu chake, ila kwenye point of life watu watataka kutengeneza kitu kingine cha ziada, lakini elimu yako ukishaitumia kwa kipindi unaweza kutengeneza kitu fulani, uka create kitu fulani, ambapo tunakuja kwenye vile vitatu kwamba unaangalia labda kuna opportunity, labda kuna tatizo chochote, au unaangalia ni kitu gani wewe unaweza kuongezea katika hii field yako ambayo unaifanyia kazi. Kama unajiona uko capable na umefanya research yako ya kutosha, you can do that. Na kuna vitu vingi sana, kuna elimu nyingi sana. Kama unafanya sema makampuni ya marketing, unafanya makampuni ya dawa, unafanya kampuni zozote, lazima utakuwa unajifunza how those people do, wanafanyaje kazi zao. Kwa kama mtu unataka ujitengenezee mazingira, unajifunza kwa udhibiti kwamba wanafanya hivi na hivi, na pia unaangalia, je, kama mimi nikitoka, mimi kama mimi, what can I bring, what extra can I bring to this room of opportunity ambayo mimi nataka kufanya. Kwa ukishajua hicho kitu gani unaweza kuleta katika jamii yako, hiyo ni wealth yako. Na wealth, elimu ni kwamba umeaccumulate the right knowledge kwenye your mind na umeweza kuzifanyia kazi. Na watu wenye elimu they make changes. Yeah, kwa mfano Ben Carson, yeah, alikuwa ni mtu a very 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 good surgeon na ameinspire watu wengi. Asingetokea kuwa surgeon from nowhere kama asingesoma vizuri, asingepata good grades, asingepata accreditation ya kwenda college. Kwa education matters a lot, formal na informal. Tumetokea watu wengi hawajaenda shule sana, lakini wana impact kwa elimu walionayo ya kijamii, wanaweza kupambanua mambo, au elimu ya traditional, ya kimila, wameweza kuunda kitu, wameweza kuunda dawa. Kwa mfano watu wa miti shamba, au sio? Unakuta hajasomea udaktari, hajasomea science huko za magharibi, lakini ile elimu ameitoa kutoka kwa mababu zake. Babu yake huyu alikuwa mtaalamu wa miti shamba, akarithi kwa mtoto wake, mtoto wake akarithi kwa mtoto wake, mtoto wake akarithi kwa mtoto wake, na mtoto wake huyo ile ile elimu ya miti shamba anatumia kuwakomboa wengine. Hicho ndo maana ya wealth. Ya mimi nimeweka education kama mmoja kipengele cha wealth, ni kwa namna gani inaweza kuimpact watu. Yeah, the same kama familia unaweza unasomesha watoto au unasomesha ndugu au unatoa elimu kuhusu kitu fulani. That matters a lot. Hata kama mtu kamaliza hajapata kazi, lakini ile elimu ya utashi kujitambua kwamba hivi na hivi na hivi, it's the best of it. Na nature ya binadamu ameumbwa kwamba kwa namna yote atapambana, atapambana, lazima atatafuta sehemu ambao he can settle kwa elimu yake na kwa utashi wake, na zote hiyo inakuja kwa dedication atayotoa. So in fact elimu nimeiweka kama kipengele kimoja cha wealth, ni kujua kwamba that knowledge unaoipata hapo sasa hivi itumie vilivyo. Knowledge ukitumia kwa good way, kwa mambo mazuri, yatakuletea good impact, na kuweza kuibadilisha hiyo knowledge uliojifunza labda kwa ndugu au shuleni, ukaibadilisha kuwa applicable kwenye jamii, inaweza kukuletea manufaa, ambapo hiyo ni changamoto ya watu wengi wanashindwa kuimplement kile wanachojifunza mashuleni. Na unaweza kuelewa kwa sababu the mode ya kufundishwa ilikuwa ufundishwe upate grades kama chuo, Ucomplete upate CA nzuri, ufanye UE, usipambane na sapu tano au nne, unaogopa kudisco. Kwa hiyo mtu anasoma sio kwamba he wants really to learn the applicability of the subject of the course. Hapana, mtu anajifunza ili aweze kupata achievements. Yeah. So achievement to be guided kwa achievement minded, kwamba unasoma ili upate degree, ufaulu upate degree kwa namna yoyote, kwa kusoma au kwa shortcut, kwa namna yoyote ili upate degree, na ukipata degree unapata kazi. So na kazi unafundishwa the way forward, kwa sababu kuna basic routine ya kazi. Huwezi kuja na routine yako ukasema, "Ah, mimi nimesoma kitu hichi, tafanya navyotaka mimi." Hapana, kazi unaajiriwa, kuna routine ya kazi, ufate vitu unavyofanya. Kwa the moment mtu ukiweza kuelewa na ukajifunza ina extra mind kile unachojifunza darasani, ukataka ujue kina apply vipi katika jamii, you will be amazed on how hii kitu is very beneficial. Kwa mfano mimi I used to nisoma mwaka wa kwanza sikujua accountancy, I did not do well. Mwaka wa pili ndo be introduced by finance, nikaona kama somo la nini, bwana ali applicable, mbona gumu gumu hivi nini nini, lakini for the time being nikaa nalifuatilia nita apply vipi na take extra minded. Mpaka sasa hivi najifunza kila siku and I'm always finding a way kuwafundisha watu basic way ya personal finance, kwamba hata a layman, mtu wa kawaida aweze kuelewa ni vitu ambavyo tunakutana navyo vya kawaida. Kwa mfano kaambia kama vikoba ni finance hizo. Vikoba unanunua hisa kwa thamani fulani, mwisho wa mwaka mnavunja, mnarudi tena mwakani. SACCOS the same, mabenki the same, kwenye equity kununua hisa ni vitu ambavyo tuna microfinance kwa mfano, ni vitu ambavyo kila siku binadamu kwa kawaida lazima akutane navyo. Mikopo kazini ni vitu ambavyo unakutana navyo na ni vitu ambavyo watu wengi wanajikuta vinakwamisha kwa kutojua principle zake. Kwa mimi nimeamua kuwa nawaelekeza kwa namna ambayo itaweza kuwa benefit katika maisha yao. So I'm trying my level best to find the right knowledge na taarifa kuhusu hili jambo nataka kuelekeza, ili kila mtu au niweze kumpambanua akili aweze kutambua what is the right thing to do kwenye kile nachokifundisha. So hivyo hivyo kwenye education, you just have to learn, keep focus. If you want to be a doctor, keep focusing, but learn how to apply in the society. Kama ni daktari, take extra mile. Usisome for achievement. Ukisoma for achievements, mwisho wa siku utajikuta unachukua muda ku adopt kwenye jamii ya kazi. Soma, fika target, lakini the same times unajiongeza, unajifunza vitu vingine extra ambavyo vitaweza kukubenefit kwenye career yako. Kama wewe ni accountancy, kama wewe ni HR officer, kama wewe ni marketer, kama wewe ni engineer, au upande wa pili kama wewe ni mtu wa tiba, kama wewe ni mkulima, kuna hizi semina mbalimbali za ukulima ambazo sio lazima nini unafundishwa jinsi ya kulima vizuri. Ni sehemu zote elimu ipo kwa ajili ya kunourish the mind. Kunourish inamaanisha kurutubisha akili. Bila kupata elimu, kujifunza maarifa, binadamu asingeweza kuwa na utashi kubwa. Ni hayo tu. Nadhani hii podcast itakuwa imekufungua akili kwamba sio lazima uwe na mtaji wa milioni 10 ili uweze kufungua biashara. Sio lazima uwe na mtaji wa milioni 70.
ufungue biashara. Hapana, hiyo nayo ipo kwa sababu ni rasilimali, lakini cha kwanza uwe na maarifa muhimu. Watu wengi wanahangaika kupata mtaji kwa ajili ya kuanzisha biashara, lakini hawajui hiyo biashara, hawana maarifa nayo, hawana passion nayo, hawana hata kitu chochote wanachokijua. Mwisho wa siku anaanza, anafika katikati, anasema labda this kuna hichi na hichi. Wengine wanaweza kutafuta sababu ambazo sio za msingi, sijui kuna washirikina au kuna nini. Wengine wanaweza kusema oh, sijui kuna usimamizi unaibiwa. Kumbe ulifanya kitu bila kuwa na maarifa nacho. So the more una aspire kupata knowledge, the more unakuwa very confident, unakuwa confident kufanya jambo lako. Podcast hii ni ya dakika 15, na I hope umejifunza mengi katika podcast hii. Kama ilivyokuwa kawaida, usisahau kutufollow podcast hii na page hii, follow our account channels, Instagram, Facebook, YouTube, subscribe channel yangu inaitwa Kassin Trends. Kwa maoni na ushirikiano unaweza kutupa hapo chini kwenye comment below. Na pia I do corporate finance, career guidance, nafanya mikutano kuelekeza jinsi ya product mbalimbali za finance, kutoa elimu kuhusu finance. Kwa mtu ambaye anataka kuni book mimi, asisite kunifuata WhatsApp au through WhatsApp, through my phone number ambayo ni 255752855067. Narudia tena, kama uko Tanzania, Kenya, Uganda, sehemu yoyote, usisite online, hata kwenye webinars, hata kwenye physical address, usisite. Unaweza kunicheki on two ways, email yangu kassintrends@gmail.com au WhatsApp namba yangu +255 752 855067. Asanteni sana, chao.